Eh bwana, habari za jioni.
Habari nzuri sana, nashukuru niko salama,
Mmepoa?
hatuna wasiwasi.
Mtani kesho anacheza, nyinyi kesho kutwa.
Ndio, sawa.
Nyinyi mnatafuta nafasi ya kwanza, mtani yeye anawania kutaka kufuzu robo fainali, anatafuta pointi tatu muhimu
Mtani anawania
kuienda robo fainali, anatafuta pointi tatu muhimu. Mechi ya kesho yeye anahitaji tokeo hili kushinda tu.
moja tu, ndio
Ehe.
mechi anatafuta moja tu ashinde, sio atoke draw fungwe.
Eh. Hakuna sare leo.
Kwa macho ukiangalia mechi inakuwa nyepesi kwa sisi tunaocheza mpira, lakini wasiocheza mpira na mechi kama rahisi, kwa sababu yule anaocheza naye yuko katika harakati ya kutaka nafasi hiyo hiyo, ila ugumu wa mechi hiyo unajua wachezaji kesho, ila si mashabiki wengi wa Yanga wenyewe wanafika robo finali, lakini mimi kwa macho naangalia hivi kufika robo finali Yanga mechi ya kesho, Sio,
Mshatia ndimu nini?
hapana, hatujatia ndimu, lakini Yanga yuko mguu mdogo sana kufika robo finali kuliko kutoka.
Wenyewe wana asilimia 95 wanaiona robo fainali, 95 kuiona robo fainali.
Wenyewe wanasema wale Waarabu wana 100% kuingia robo finali. Tano
Kivipi yani mia
kivipi? Wale wako vizuri,
kwa Mkapa pale,
tushafungwa Simba wale pale kwa Mkapa,
lakini sio Yanga.
eh?
Belouizdad alikuja pale wakati Yanga na jambo lao, Belouizdad akapoteana.
Sawa,
Yeah.
wanasema si mabingwa wa kistori, kesho tutakuwa na mabingwa wa stori ya kutolewa pale.
Ah,
Wale mabingwa wa stori
wa kihistoria.
na kesho tutakuwa na historia ya kutolewa pale.
Wale timu yao sasa hivi imechangamka.
Na wale Waarabu wamechangamka vipi? Wale Waarabu wamechangamka vipi? Kwanza mpaka leo hawajui wamefikia wapi. Wale wameshuka Kigamboni, wamepita na miguu Mkapa amekaa kisasa, Yanga na watafuta. Wako kisasa kambi yao wale. Wamefika usiku.
Lakini maji ya Mama Samia washakunywa.
Waarabu mpaka bigiji wametoka nazo kwao. Bigiji za kutafuna kutoka nazo Waarabuni, hawachukui chochote hapa wale.
Wamekanyaga getoni pale KMC.
Sio kweli. Mimi wale si rafiki zangu. Wampita wamesalimia wako kisasa kambi huko. Yanga wasubiri uwanja ndege mpaka asubuhi hawajatokea, hawajaona.
Masiala.
Masiala kama mimi wale ndakaa nao pamoja, mimi wala wenzangu wale wampita na miguu sana na usiku wampita wameenda kambi wamekaa kisasa. Wamefika Gamboni. Waulize kama Yanga wale wameona wameshuka ndege gani.
Lakini uwanja wa Mkapa tayari washakanyaga. Leo wameenda pale kwenye press.
Washakuwa pazuri sana kwa wale, washapaangalia wale.
Yeah.
Kesho kuna kazi ujue.
Kazi rahisi, mchezo ushaisha.
Maneno hayo. Hayo maneno hayo. Wale wangekuwa katika hawana pointi 8. Bado na pointi 6. Wanatafuta 3 ziwe 9. Lakini wale wana 8. Wanatafuta 1 au 2.
Hauoni sasa hiyo ndo kinachoenda kuwachongea kwa siku ya kesho sasa.
Sio kweli. Kwa sababu wale hawafungi geti wale. Wanafunguka tu. Hivyo hivyo nakwambia.
Hawafungi?
Hawafungi geti wale.
Zamu yako kesho kutwa sasa.
Ehe.
Unatafuta nafasi ya kwanza.
Sawa.
Wanatokaje? Walikuadhibu kwao.
Sawa sawa. Si kuadhibiwa tuone tabu. Tunazoea. Kuadhibiwa? Lakini sisi tunakuja kuadhibu wao. Sisi tunataka tuongeze kundi. Kufuzu tunataka kuongoza kundi.
Ah?
Yeah.
Lakini kwa timu yenu ile watu wanachoma choma sana.
Timu ile
Mabeki nyuma wanachoma.
Ehe, ndio mpira. Ndio mpira huo.
Mnalalamika sana nini?
Ah, kulalamika lazima kuwepo, hata mwanao akimwendawazimu akifa lazima ulie.
Kwa hiyo mshamsamehe Malonda.
Ah, ndio kama kawaida.
Na kesho akichoma
Tunamsamehe tu, si mwanetu.
Lakini wewe ndio ulikuwa unaongoza kwa kumlalamikia. Anachukua pesa mfuko huu anaweka mfuko huu. Sasa hivi anakula peke yake.
Ndio ilivyokuwa hivyo. Hata mwanao akisikia mwizi akija kuambia mwanangu sio mwizi mpaka usikauliwe ndio sasa kweli mwizi.
Ah?
Hivyo. Mimi naongea kwa sababu nishakuwa na hasira, lakini hasira ikinisha nafikiria mwanangu kakosea, namsamehe.
Kwa hiyo ile ilikuwa hasira.
Hasira tu wewe.
Na akichoma kesho utaongea tena.
Nitaongea vile vile. Alafu baadaye na nyamaza hasira.
Au uone sasa kama itakuwa ni makusudi au mazoea?
Hawezi kwa makusudi, atajirekebisha tu.
Yule kuna kitu kimoja kinachomsumbua.
Ya.
Wanasema ni utoto tu, akikuwa ataacha. Yule anajiamini kupita 100%. Ile namba hana mpinzani mwenzie.
Si kuna Karabosha Mo.
Kabosha Mo sio yule wa kumsumbua yule. Yule kuna mtu atatafutiwa. Hapo ataonyeshwa kama huyu ndio kiraka mwenzio. Sasa wale watagombea namba watu wawili.
Yeah. Karabosha Mo lakini aliletwa kama mbadala wa Shemaro Mfondo.
Sawa.
Kwa hiyo Karabosha Mo sasa hivi hatoshi.
Yule anachosaidia sana mpaka sisi tunapenda acheze mechi zote. Kuna ile tackling. Ile tackling. Yule unaweza kumpita kifua ukakuta miguu imezuia.
Yeah.
Ndio hicho tu.
Wana Simba mna enjoy, mnapepea.
Hatuna wasiwasi. Simba ndio kidume bwana.
Furaha.
Tuna sana. Si hatutaki kuchukua hela mama nyingi kummaliza. Tunachukua milioni 5 5 tu.
Tano tano ndo zinatosha.
Hatutafuti Simba kuchukua milioni 30, milioni 40, si milioni 5 tosha. Sababu Simba hatuna ziki ujue.
Hamna?
Hatuna ziki. Hela tunachukua mama bigi yetu.
Wanasema wameingia getoni.
Hamna, Simba na hamna.
Getoni kwa Mkapa.
Usidanganye mtu.
Hawatoki Konstantini.
Sisi kusema ukweli kwa malengo yetu tunataka tuongoze kundi. Na tukiongoza kundi. Tukiongoza kundi, tuko kundi first. Kombe linaleta hapa.
Ha?
Kombe linakuja hapa.
Kuna kina Zamaleki kule.
Ndio tunawataka sisi hao. Tushamliza wanatujua.
Belkanas.
Anatujua.
Eh?
Timu yote ya Uarabuni ikisikia mpango na Simba wanalia. Timu yoyote
Ya Uarabuni.
wakisikia mpango na Simba tu wanalia.
Bwana
Si wetu Chelsea, Barcelona, Liverpool, ndio sisi hao.
Chelsea. Ah, ndo level zenu.
Sababu Simba tabia moja ujue. Ikicheza na mtu anayejua mpira naye anajua mpira. Akicheza mtu asiyejua mpira naye anajua mpira.
Kwa hiyo wakiwa wanacheza na Yanga hivi.
Hajui mpira.
Yanga sio level yenu.
Hajui mpira Yanga.
Yanga sio level yenu.
Sio level yetu kabisa. Yanga tu wadogo kwa Simba.
Wanawakanyaga lakini mara kwa mara.
Ndio hapo wanaotea.
Kuotea mara nne mfululizo.
Sio sababu.
Mara nne mfululizo.
Kwa sio shote mara ngapi kwao?
Lakini sio mara nne mfululizo.
Mara ngapi? Kuna 5-0, kuna 6-1.
Tofauti, timu tofauti, lakini wao mara nne mfululizo.
Ile kwa sio Yanga.
Mara tofauti tofauti lakini mfululizo.
Ile tofauti ile sio Yanga ile.
Twende hii mfululizo. Kaanza Nabi, kaja Gamondi, Gamondi ndo alikuja kutoa kipigo kikubwa.
Basi sasa tunaendelea sasa. Tunaendelea ligi. Ndio naambia.
Na sasa hivi mshaanza kuchanganyikiwa, mnaliona lile pila agusa achia twende kwao.
Hata tuchanganyikize mpira. Sio sisi mpira unacheza na Waarabu na yeye anacheza. Sisi tunacheza na Waarabu gusatia ule. Ndio mpira kila siku. Kwani Mwarabu hajalia ule kwa anamgusatia nini?
Ah?
Gusatia.
Twende kwao.
Yeye ndo mgeni. Sisi ndio yetu.
Ndo Yanga wanayo sasa ile.
Sisi tushacheza
Nyisi pila biliani, pila tamtamu.
na Waarabu mpira ule.
Mwarabu gani?
Ujue.
Mwarabu gani?
Ujue Mwarabu wangu. Watu wa kulia Mwarabu.
Mpira ule mmecheza na Mwarabu gani?
Mwarabu hajacheza.
Wakati Al Hilali Al Ahly kawafunga hapa na akaenda kuwafunga kwao.
Sawa. Lakini tucheza mpira gani? Hatufunga lakini tucheza mpira gani?
Sio huu wanaocheza Yanga.
Hivyo Mwarabu na Yanga mpira mchezo mkali nani?
Yanga Afrika.
Yanga mpira mchezo mkali. Kwa matoko yako ndio hivyo na ndio matoko yako na usema hivyo siwezi kukataza.
Kwa kumalizia sasa, unawaambiaje wana Yanga na wana Simba, kwa sababu nyote mnaliwakilisha taifa? Kuna ambaye analiwakilisha kesho na kuna ambaye anawakilisha kesho kutwa.
Simba wanapenda sana ushirikiano, kutaka tushirikiane katika mashindano yanayokuja hapa kimataifa. Tuyazuie yote, lakini wenzetu hawana moyo huo. Simba anapenda sana mambo haya.
Wenzenu
Hawapendi, hawataki kabisa.
wewe unafikiri kwa nini?
Wale si watu wa kufikia. Watu wa kufikia waleleki.
Watoto wa kambo.
Ukifanya kama huyo sasa sio mama yake ndio maana mpendi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.